Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Rais William Ruto amewataka Wakenya kutambua makuu serikali yake imefanya chini ya miaka 2 akiwa uongozini, kinyume na naibu wake aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua, ambaye alidai wananchi wanafaa kumwombea rais ili aweze kutambua shida zinazowakumba ikiwemo kuzorota kwa huduma za afya pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha. Hayo yakijiri, wananchi wametoa hisia mseto kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa kipindi cha miaka 2, baadhi wakimtaka Rais Ruto kuzika tofauti baina yake na naibu wake aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Rais William Ruto alivunja kimya chake kutokana na dhana ya baadhi ya wananchi kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ruto ambaye alikuwa akiongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa wa kuchunga misitu nchini katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, alitoa wito kwa wananchi kukoma kusikiza taarifa za uongo, ambapo alidai taifa liko kwenye mwelekeo unaofaa na kwamba uchumi chini ya miaka 2 akiwa uongozini umeimarika.
It is time that we believed in this great country God has given us. It is time that we stopped the negativity. It is time that we stopped believing in the fake news and in the propaganda that is hurting our nation.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi walitoa hisia mseto kuhusu kauli ya rais, huku wengine wakionekana kuiunga mkono matamshi hayo, wakidai bei ya bidhaa muhimu iliyokuwa imepanda hapo awali kwa sasa wanadai imeshuka.
Ni kweli nchi iko kwa mwelekeo mzuri kwa sababu ukiangalia chini ya miaka 2 akiingia mamlakani, kwa mfano uchumi ya nchi ilikuwa imesoroteka, lakini sasa tunaona kuwa uchumi wa nchi imeanza kuimprove kwa sababu akiingia sukari ilikuwa tunanunua karibu shilingi 200 kilo, sasa hii tunanunua karibu shilingi 120 kilo.
Wengine wanadai uwepo wa taarifa mbalimbali kuhusu utendakazi wa serikali kunachochewa na tofauti baina ya rais na naibu wake aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua, ambapo wametakiwa kuzika tofauti zao ili washirikiane kuhudumia wananchi.
Sababu mambo mengine tukianza kuingilia, mara tumesikia kweli rais anasema tu vizuri, mambo ingine na taarifa zingine zingine zikija kuingia katika wananchi kama sisi, na sisi tunaanza kujichazia mambo ingine yenye haina umuhimu, haina umsingi wowote. Kwa hivyo ningependa tu wakae chini tena waelewane tu, alafu hii nchi waikuje wasukume tu, sababu wakikombana hivyo hata pesa hazitaonekana na maendeleo hakuna.
Kadhalika, akiwahutubia waumini wakati wa ibada ya Jumapili kwenye kanisa la Kianglikana katika kaunti ya Kiambu, naibu huyo wa rais aliyebanduliwa mamlakani alidai kwamba Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha kutokana na kuzorota kwa huduma za afya, kudorora kwa uchumi pamoja na Wakenya kutozwa ushuru mkubwa.
Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems.
Tofauti baina ya Rais William Ruto na naibu wake aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua zinazidi kuvutia hisia mseto kutoka kwa wananchi, ambapo wananchi hao wanawataka viongozi hao kutafuta njia ya maridhiano kwa manufaa ya maendeleo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.